Kwa majina ninaitwa Spana Boy wa Sakaja na macho ya serikali kwa ground. Maneno ya NHIF. Kweli wacha niwaambie kila mtu inafaa kuwe na NHIF. That is the truth. Na ni lazima hata uende juu uanguke chini utakuwa naye. Sababu nyinyi mumekuwa mnagonjeka, mtu anakufia kwa nyumba hana pesa ya kumtibu. Na serikali iko na agenda mzuri sana ya kuweza kuhakikisha kwamba kila Mkenya ako covered through NHIF. Wewe ukienda hapa Mama Lucy na uko na NHIF yako, shilingi 300 nyinyi mahasla inaweza washinda kweli. 300 peke yake. Na hii 300 si ati unalipa, unaweza pata 50 bob ukalipa, ukapata 100 ukalipa, unalipa polepole NHIF yako ili kusaidia ukiwa mgonjwa. Ukiweka familia yako hapo, kuna wale watu wengi hawajaajiriwa hapa, kusema ukweli. Sasa acha nikuulize, wewe hujaajiriwa na unaendanga haso haso haso, unapata kaso ka 200, so ujinyime tu hata uweke kwa NHIF ili ukigonjeka uende hospitali utibiwe na utoke. Hii maneno ya kuchanga changa ati tukutoa hospitali sitaisha. Rais William Ruto ako na agenda mzuri sana, na mimi hata mimi mwenyewe vile mnaniona sikuwa na NHIF, lakini nashukuru Mungu, mimi sijaajiriwa, nafanyanga bodaboda, lakini huwa najilipia, nalipa siku hizi NHIF nalipa na sijaajiriwa na mtu. Kwa hivyo usikuja hapa kuteta ati oh NHIF sijui William Ruto ameenda ABCD. My friend, tutawalazimisha, lazima utalipa hiyo kitu. Na hakuna maneno ya kupembeleza punda kwa mteremko. Wewe ukienda hospitali kama una NHIF, my friend, tutakuweka kando kwanza, utoe kwa mfuko yako, usikie uzito yenye unafaa usikie. Sababu hawa Kenya siku hizi ukiwapembeleza sana wanaona wewe unafanyanga mchezo. Na rais asimame na hiyo msimamo. Lazima kila mtu akuwe na NHIF. Ya pili, nimesikia unasema tax imepanda. My friend, wacha niwaambie, hakuna nchi inafanyanga maendeleo bila tax. Hakuna. Lazima tax ikuwe ndio nchi iendelee. Na Rais William Ruto ako na agenda mzuri sana. Sababu ya nini tunasema kuwa tax, kuwa tax, kuwa tax lazima ikue. Tax lazima ikue. Tax lazima ikue ndio nchi iweze kuendelea. Na vile vile rais anasema, alisema kwa hizi tax utatoa, hakuna mtu yoyote, kateli yoyote ataweza kuiba pesa yenu. Tutawawekea hii pesa mzuri kwa maendeleo. Maendeleo ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wewe unaishi kwa nyumba inayofaa. Tutahakikisha kwa ya kwamba hii Soweto hii, tutahakikisha ya kwamba hii Soweto hii nyumba za mabati zote tumeng'oa, tumejenga permanent. Huku Kawangware tutahakikisha kwamba nyumba ni ya permanent. Si hata nyinyi mmechoka kukaa kwa mabati? Ati unakaa kwa mabati, ati mvua ikinyesha unasikia tu kelele kelele mpaka saa ngapi? Ati unakaa kwa mabati, unakaa kwa mabati, mwizi akikuja anakwambia fungua ama nirarue. Ai bwana, hapana. Sisi kama wananchi, mimi nataka kuambia William Ruto, shikilia hapo na ufunge nati kabisa. Hao watu lazima wakae kwa nyumba inafaa na lazima walipe NHIF. Hatutawapembeleza. Asante.